Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio kipindi hiki. Kwa mara nyingine tena, wapendwa wasikilizaji, ni mimi Imani ndugu yenu katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa siku ya leo tena, kwa ruhusa yake Luba, niko hapa mbele zenu ili tuende kuongea tena yale mambo ambayo ni ya siri, mambo ambayo yalifichika kitambo na mambo ambayo Luba mwenyewe anapenda aende kuwapatia. Wapendwa, nashukuru sana maana ni muda wa kutosha zaidi sana. Nimeshukuru kwa kupata message zenu za kutosha na kuniuliza zaidi sana, Imani uko wapi, nini. Wengine wakaenda mbali wakafikiri labda Imani amevamiwa na ugonjwa wa corona virus huko, sijui kuna nini. Hapana, niko mzima kabisa na afya kama jinsi unavyoniangalia. Kwa mujibu wa dunia hii niko salama kabisa, niko sawa, niko sawa. Yani hakuna kitu ambacho, lakini kulikuwa shughuli tu kidogo kidogo ya kijamii, ya za familia, ndio maana nimekuwa kabisa muda huu wa kutosha zaidi sana, karibu wiki karibu 2-3 hivi sipo hewani, hakuna kipindi ambacho kinaendelea. Na mimi naelewa zaidi sana ndugu zangu, naelewa zaidi ikiwa watu katika kweli hii, na lazima kila wakati kila mtu ana shauku ya kupenda kupata kitu kingine kipya, na yaliyo mengi zaidi sana, video zilizo za kutosha zaidi sana, walio wengi wameshazisikia zaidi, yani ni kurudilia rudilia. Kwa hiyo na mimi niko pamoja na ninyi. Hiyo najua, lakini tulikuwa tuna hiyo majukumu, lakini hatuwezi tutakimbia twende wapi ndugu zangu? Ndio nauliza kila wakati. Tuko hapa ni mapenzi ya Luba, ni Luba mwenyewe ndiye aliyetuchagua, na ni neno ambalo lilituona likatuona likatupima, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo siwezi, sio kwa mapenzi yangu ili mimi kufuata haya aweza kuyaongelea, sio kwa mapenzi yangu. Kwa hiyo hayo yote ni kumshukuru tu Luba ambaye anatupatia uhai, ambaye anatupatia nguvu katika nyakati hizi za mwisho, tuende kujua ukweli ambao hatukutarajia hata siku moja kwamba tunaweza tukaupata. Na kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji, kama jinsi tunavyoangalia mada huko inahusu coronavirus, ambayo ni njama na mpango, aidha mipango ya siri, na hiyo ni mipango ya siri ya Ibilisi. Mpendwa, mafundisho ya siku ya leo kama jinsi mnavyojua kila wakati namwambia kwamba sio mafundisho yangu. Mafundisho kama jinsi tunavyoona hapa, hii ni Bible. Nasema kila wakati kwa wale ambao wanaongea lugha ya Kifaransa, mnaweza mkaagiza. Mnaweza mkaangalia kwenye leseditionzululasin.com, mnaweza mkaangalia mkaagiza, kwa sababu hii ni Biblia yenyewe tu ambayo inasema ukweli, ambayo haina itilafu yoyote. Historia kama jinsi zilivyokuwa awali, maana ni maandiko ambayo yameletwa na mzaliwa wa pili ambaye tunaita kwa jina Muledi, ambaye ni mwalimu mkuu ambaye anatufundisha kila wakati, na ndio mwalimu wangu wa kiroho. Na haya mafundisho ambayo utaenda kuyasikia kwa siku ya leo sio ya kwangu kama jinsi ninavyosema kila wakati, lakini naomba Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi aendelee kuniongoza, na nyinyi ambao mtaenda kupata kusikiliza haya mafundisho muende kuelewa vizuri. Kwa siku ya leo, mafundisho ambayo tutatumia kwa siku ya leo hatutagusa hata Biblia, aidha tuseme nani andiko fulani la Biblia, hapana. Maana Muledi ambaye ni mwalimu alitoa mafundisho kupitia Biblia, hii Biblia, lakini hatujaruhusiwa sisi, yani huo muda haujafika wa sisi kuanza kutoa mafundisho kutoka kwa hii Biblia. Sijui kama inaeleweka, lakini ukweli wote tunausoma na tunauelewa vizuri. Tunaweza tukaelezea mtu mwingine, hapana, hii historia imeongelewa hivi, ukweli ni hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini itafika wakati ambapo Luba wakati atakaporuhusu ndio tutaanza sasa kutoa mafundisho kutoka humu. Sijui kama inaeleweka, maana kwa wakati huu ni wakati ambapo tupo kwa ajili kwanza ya kukosoa na kuonyesha watu kupitia zile Biblia, maandiko yale ya zamani ambayo munayo nyote, kwa sababu tukianza hapa itakuwa kama vile vigumu. Kwanza ni Kifaransa, cha pili mtajiuliza, sasa hatuna sehemu ambapo na sisi tunaangalia tunasoma wapi? Kwa hiyo inaweza ikawachanganya haraka, na ndio maana ni bora kwenda kwanza kwenye hatua kwa hatua ili mupate kujua ule ukweli ambao upo. Kwanza tunaingia kwenye zile Biblia ambazo mko nazo, yale maandiko ambayo yaliguswa, ili kwanza muonyeshwe kwanza kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, mupate kuelewa kwamba ukweli ndio huu, uongo ndio huu. Na wakati mnapojua hayo, basi moja kwa moja hata huu ukweli ambao uko humu hamtakuwa na ugumu nao. Kwa hiyo itaenda vizuri. Na ndio maana namshukuru Luba mweza wa yote ambaye aliumba mbingu na dunia.
Nampenda kwa sababu ni mkuu na kwa sababu ukuu wake hagawi na mtu mwingine. Ya Luba ni mwenye nguvu. Na naposema ni mwenye nguvu ni kama vile sijaridhisha, maana ni yeye ndio anayesababisha nguvu iwepo. Kwa hiyo yeye yuko juu ya nguvu ya uweza kwa kila kitu. Kwa hiyo ni mapenzi yake tu, kwa sababu ya mapenzi aliyo nayo kwa ajili yetu, ndio maana tuko hapa tunaongea, kila kitu kinaenda vizuri kwa sababu anapenda iwe hivyo. Ndio maana kitabu cha Mezali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na Mezali ya 25:2 inasema utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Hivyo hivyo tunaingia kwenye kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Luba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Wapendwa, nafikiri kwamba media zote zinalia. Kila kona watu wanaongelea ni coronavirus. Unapoenda huku, unapoenda wapi, uangalia kwenye televizi ni coronavirus. Yaani watu wameingiwa na woga mkuu. Hawaelewi ni nini kinachoendelea, hawajui wakimbilie wapi. Wengine wanasema kwamba sasa tutapona kwa hili janga namna gani? Wengine wanasema kwamba ni lazima kuosha mikono kwa sabuni. Wengine wanasema kwamba msiingie kwenye sehemu ambapo kuna watu walio wengi. Wengine wanasema kwamba hapana, inatakiwa watu wakae tu manyumbani ili kujiepusha na huo ugonjwa. Lazima sasa tuangalie kwanza ni nini chanzo cha ugonjwa huo, umetokana na nini zaidi na umetokea wapi? Kila mtu anajua kwamba imeripuka nani China. Sasa imekuwa namna gani hadi ugonjwa uanze kuripuka huko China ambapo ugonjwa huo uliporipuka? Haya mafundisho na yaongea na yanukuu ni yale ambayo Muledi ambaye ni mzaliwa wa pili katika uumbaji wake Luba, ambaye ni mgeni wetu ambaye anatutembelea, anakuja kutupatia ule ukweli ambao ulikuwa umefichika, ukweli ambao haupingiki, ukweli ambao hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji wa pazo, sijui wa reverend bishop, mareshal, sijui prophet, prophetesse, diakonesse, wote wanaojiita hayo majina yote ya kujipanga, ambao wajui hata nusu ya ukweli, wanakuja kudanganya watu na kuambia kwamba wao ndio wanaojua ukweli, lakini hayo yote kwamba tunayoongea kwamba ni uongo mtupu, lakini hawajui ni nini wanachokiongea. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo ameleta mzaliwa wa pili, ndiye anayetuambia siri ya coronavirus. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu huu anajua ni nini kinachoendelea na ni nini kitakachofuata baada ya hapo. Kwa hiyo ndio haya mafundisho ambayo aliyatoa katika lugha ya Kifaransa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia ndugu zangu pia nyinyi kupitia mwongozo wake Munde Musangi kuwapatia katika lugha ile ya Kiswahili. Na ndio maana tuko hapa, hatuwezi tukachoka. Wakati ambapo tutakuwa katika ulimwengu huu lazima tutatoa ukweli kama gisi Lova atakavyoturuhusu tuutoe. Hatuwezi tukarudi nyuma, hapana. Kweli tunajua majaribu ni mengi na lazima ya kuwepo tu, kwa sababu wakati unapoanza neno kama hili la kweli lazima ufuatwe na adui ambaye hapendi kabisa ukweli utolewe. Lakini hakuna nguvu, hakuna uweza wowote ule ambao unaweza ukazuia huu ukweli ambao umeshaanza. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muda wa kuamka tu ili mpate kuchukua ukweli ambao ni ukweli halisi. Coronavirus, njama na mipango ya siri. Wapendwa, hiyo ndio mada ya siku ya leo. Naamini kwamba kama jinsi nilivyoanza kutangulia kuongea, aweza kutanguliza kuongea, ni kwamba media kila kona wanaongelea kuhusiana na ugonjwa huu. Na walio wengi wanasema kwamba ugonjwa huu umetokana na ule mnyama ambaye ni popo, kama sijui popo, sijui kama nasema vizuri, popo. Ndio popo eh? Chauve-souris, yani popo. Sijui kama ndio Kiswahili wanasema popo eh? Basi mtanielewa. Ndio Kiswahili ndio hivyo hivyo, ndio matata. Kwa hiyo wanasema kwamba inatokana na ugonjwa. Na huyu mnyama ambaye si mnyama, ambaye ni ndege, si ndege, popo. Sasa kama jinsi nilivyokuambia kwamba Biblia pekee ambayo inaongelea elimu zaidi sana kuhusiana na ugonjwa huu, elimu kuhusiana na ugonjwa huu, sijasema ugonjwa wenyewe coronavirus, lakini elimu ya ugonjwa huu ni hili hapa. Lakini sitaitumia kwa sababu haujakuwa muda, lakini tutawaambia kama gisi Luba atakavyotuongoza, gisi mwalimu alivyosema. Na Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba ndugu zangu, huu ugonjwa kabla ya kutoka, mjue kwamba kwanza huu ugonjwa ulipangwa. Yeah. Yaani ugonjwa huu ulipangwa kitambo sana. Yaani mpangilio ambao ulikuwa umepangwa tangu zamani zaidi sana. Na huu mpango ulipangwa zaidi katika mahabara ambao wanaita mkifaransa laboratoire. Yaani waliupanga, waliuunda. Na tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Mundi Musangi ambaye ni Roho Mtakatifu ni namna gani wanavyofanya ili kuunda ugonjwa kama ugonjwa huo wa virusi hivi ambavyo tuko navyo ambavyo vinasumbua watu katika kipindi hiki coronavirus. Tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Luba ni namna gani wanavyofanya ili kwenda kuunda na ni namna gani wanavyofanya ili kwenda sasa kuwapatia na kuenda kuambukiza watu zaidi sana magonjwa kama haya. Na sio huu ugonjwa tu ambao ni coronavirus, lakini tunajua pia kuna magonjwa ambayo tutayataja hapo baadaye ambayo yanajulikana na ambayo yanasumbua watu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa siku ya leo mtaenda kuelewa zaidi sana. Mtaenda kuelewa kwa mara nyingine tena kwa nini magonjwa aidha ugonjwa za magonjwa kama hayo ya coronavirus, Ebola, HIV, malaria, homa ya ndege na aina zingine zote za magonjwa ambayo yanatokana zaidi sana na chanjo ambazo zinapigwa watu, watoto katika bara letu ambayo ni Munyele, ambayo ni Afrika. Tutaenda kuangalia na tuenda kuona ni kwa nini haya yote yanatokea. Kwa nini wanafanya hivyo? Lengo zaidi sana ya haya magonjwa ambayo yanaundwa. Maana haya magonjwa ambayo nimetaja hapa, HIV ambayo ni sida, ukimwi, yote ni magonjwa ambayo yameundwa. Na lengo zaidi ya kuunda huu ugonjwa, haya magonjwa ambayo tunayo yasikia na ambayo yapo yanayotusumbua, tutaenda kuyaongea kupitia nguvu zake Mundi Musangi wa Tete. Sasa coronavirus ni nini zaidi sana? Na ni nini zaidi sana kinachojificha nyuma ya ugonjwa huo ambao ni wa coronavirus? Lazima tupate kujua. Sisi ni wana wa Luba, lazima tutambue nini chanzo na ni nini kilicho nyuma zaidi sana ya huu ugonjwa. Tusifikirie tu wanaposema inatoka kwenye popo, sijui inatoka nini, lakini tujue ni nini kilicho nyuma zaidi sana ya ugonjwa na lengo zaidi sana ni nini hasa. Lengo lao ni nini zaidi sana ili ugonjwa upate kuingia katika kipindi hiki. Na kitu kingine kwamba kwa nini ugonjwa huu ulianza kwanza kuwaua watu huko China? Kwa nini ugonjwa uanze kuua watu huko China na si sehemu zingine? Kwa hiyo hapa mtaenda kuelewa zaidi sana kupitia nguvu zake Luba ni nini chanzo ya hayo mambo yote. Sasa kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa ni kwamba, wapendwa wasikilizaji, ndugu zangu ambayo mnapenda neno la Luba, ambao mnatamani kila wakati kusikia neno hili, sikilizeni vizuri wapendwa. Unajua kuna magonjwa mengi ambayo yanatokea, lakini watu hawajui ni namna gani haya magonjwa yanatokea. Wengi wanasema kwamba sijui nimelogwa. Kweli kuna magonjwa ambayo mtu anagonjwa ambayo amelogwa, hiyo ni kweli. Lakini jueni kwamba pia kuna magonjwa mengine ambayo watu wanagonjwa ambayo watu wenyewe wamejiloga. Sasa wamejiloga namna gani? Hiki ndio kitu ambacho tunapenda kukiongelea. Kitu cha kwanza katika maandiko inapenda kutuonyesha kwanza kwamba jueni kwamba na mtambue vizuri kwamba wakati unapomwasi Luba ambaye ni Mungu wa kweli, wakati unapoasi neno lake Luba la kweli, moja kwa moja ujue kwamba ulinzi unatoweka, ulinzi unatoka. Na ikiwa ulikuwa na ulinzi ambao ulikuwepo na ulinzi umetoka, yani ujue kwamba unaweza ukavamiwa, au majambazi au wanani wanaweza wakakuvamia na wakakumaliza. Kwa sababu huu ulinzi wa Luba ndio unaosababisha sisi tusikumbwe na magonjwa yale ya ajabu ajabu. Lakini kama ugonjwa aidha tuseme kwamba ule ulinzi umetoweka, moja kwa moja magonjwa nayo pia yanakuja kwa haraka na yanatushika, maana hatuna ulinzi wowote ule ambao unaweza ukasababisha kutupigania ili kwamba huu ugonjwa usitupate. Sijui kama hilo linaeleweka.
Na hapo moja kwa moja watu wanasema kwamba sijui ewe Mungu ametuacha, oh sijui Mungu ametuma pepo, aidha sijui ameona kwamba tujaribiwe kwanza. Aidha, kila mtu huwa anajaribiwa kwa tamaa zake, kama kitu tunavyoangalia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12 unashuka, utakuja kuona kwamba ni Mloba ambaye ni Mungu wa kweli, yeye hamjaribu mtu. Kwa hiyo sisi tunajijaribu sisi wenyewe, na ndio maana tunaingia kwenye matatizo. Matatizo ni kuasi neno, ni kuwa, yani ni wakati ambapo hatuko vizuri na neno lake Luba. Moja kwa moja tuna njia, tunaacha mlango wazi. Na huu mlango ukiwa wazi, ndugu zangu, moja kwa moja naye Ibilisi anapata mlango, anakuja kuingia, anatusumbua. Na moja kwa moja tunapata magonjwa ambayo hata tunatafuta tiba haitibiki. Yani ugonjwa hautibiki. Kwa hiyo hilo ni jambo kwanza mnalotakiwa kwanza kulielewa vizuri. Na ndio maana hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wanaojiita kwamba wao wanafanya miujiza, wako pale kwa ajili ya kupenda kunyanyasa watu, kukula watu pesa. Wanapoona kila mtu ambaye ni mgonjwa, wao wanapenda labda wajionyeshe kwamba wao wanajua, wana ukweli, wanaomba. Sio kila ugonjwa ambao unaweza ukaombea na ukapona. Hata wakati wa Kudumane Mula ambaye ni Kristo, kulikuwepo wagonjwa wa kila aina. Na msifikiri kwamba kila mgonjwa ambaye alikuwepo ndiye aliyeponyeshwa na Kudumane Mula. Hilo mtoe katika akili. Maana kuna wagonjwa ambao wanajulikana. Ninaposema wanajulikana, wengine hawataelewa. Kuna wagonjwa ambao wako wagonjwa lakini wanajulikana. Hao wanaweza wakaombewa na wakapona, maana wanajulikana tangu awali kwamba Luba amewachagua. Sasa utajuaje kama wanachaguliwa? Sio kila mtu ambaye unaona tu kwa sababu yuko mgonjwa kwamba unaweza ukaomba na tayari lazima itakuwa hivyo. Huu ni uongo. Kwa hiyo hesabu inajulikana. Hesabu ya watu ambao wataenda kwake Luba inajulikana. Ikiwa hiyo hesabu haijulikani, yani huyo sio Luba. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaweza. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hilo mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo chanzo kwanza ya magonjwa ni kuonyesha kwanza kutokuwa na ulinzi. Maana ugonjwa ni kitu ambacho ni kibaya. Na ikiwa ni kitu kibaya, Mwenyezi Mungu ambaye ni Luba hajawahi hata siku moja kuumba kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo jueni kwamba utofauti wa uzuri ni ubaya, na ubaya ni wake Ibilisi ambao anauleta. Kwa hiyo msiseme kila wakati kwamba oh, sijui wakati unapoumwa, unapokosa pesa, sijui ni Mwenyezi Mungu anayependa kwanza iwe hivyo, baadaye sijui ningana jaribiwa, unajaribiwa na nani? Kwa hiyo angalisho ndugu zangu, na hilo kwanza ni jambo muhimu kulielewa ili tuende kuingia kweli kweli kwa hii mada ya siku ya leo kuhusiana na hii coronavirus. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza kuona kwamba watu wanapata magonjwa na wanaenda kutibiwa hawaponi, wanaenda huko na huko hawaponi, kwa sababu jambo la kwanza ni la kiroho. Yani magonjwa kwanza yanaanza kukamata kiroho. Yes, yanapokamata kiroho alafu yanashuka. Tutafika huko kote. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hilo mnatakiwa kwanza kulijua. Sasa kuna aina mbalimbali katika ulimwengu huu ya magonjwa. Watu wanajua kwamba kuna aina mbalimbali ya magonjwa. Kuna magonjwa ya kwanza kabisa ni magonjwa ya kiroho, aidha ugonjwa wa kiroho. Huu ni ugonjwa wa kwanza kabisa. Tutaenda kusema, tutaenda kuonyesha ugonjwa wa kiroho ni ugonjwa wa namna gani na unakuja namna gani. Huu ni ugonjwa wa kwanza. Ugonjwa mwingine unaweza kuwa ugonjwa ambao unatokana zaidi na kutokutunza mwili, yani kutokuwa msafi, unaweza ukapata ugonjwa pia. Hilo unatakiwa kulijua pia. Kuna ugonjwa mwingine ambao unatokana na kutokula vizuri. Huu mwingine ugonjwa unaweza ukatokea kwa sababu hauli vizuri. Ili usiwezi nikamlaumu mtu, na kuna mtu ambaye anaweza kalaumu mtu mwingine, maana inatokana sasa na mapato ambayo mtu anayo. Kwa sababu ikiwa mtu anapata atakula tu. Hilo nalo mnatakiwa kulijua kwanza hivyo. Na kuna ugonjwa mwingine ambao unahusiana kwanza na kupuuza, yani watu wanajipuuza wenyewe. Yani unajiachililia we mwenyewe hadi pale unapata ugonjwa, unaumwa. Hizo zote ni aina za magonjwa, na ambayo mengine tunaweza tukayataja, aina zingine za magonjwa tunaweza tukayataja hapo baadaye, na mtaanza kuona kwamba zote ni aina ambazo ni za magonjwa tu. Sasa Nimeanza na kusema kwamba kuna aina mbalimbali ya ugonjwa, aina ya magonjwa. Tunapogusa kwanza ugonjwa wa kiroho, mpendwa, ujue kwamba ili kwamba mwanadamu apate kuwa mgonjwa, huu ugonjwa ambao unaonekana kimwili kwanza unaanza kwanza kiroho. Sasa matokeo ya kiroho ndio tunayaona katika ulimwengu unaoonekana, yani ndio huu ulimwengu wa kimwili. Lakini jua kwamba ikiwa unaumwa, huu ugonjwa unaanza kwanza kukukula, unakutumia vizuri kabisa kiroho kwanza. Na lengo la kupenda kukutumia kiroho ni ili kwamba wakati unapogonjwa, kwa sababu ni roho yako inayopigana na ugonjwa. Sasa ili kwamba huu ugonjwa upate kukudhibiti vizuri, lazima kwanza uanze kupigana kwanza na roho yako. Wakidhibiti roho yako, hapo moja kwa moja mwili utakuwa dhaifu, na hapo tayari umekuwa mgonjwa. Kwa hiyo ugonjwa unaanza kwanza kiroho. Huko ndio shetani ibilisi anaanza kwanza kucheza mchezo wake kwanza. Anaanza kwanza huko kwanza, anaenda kutafuta kwanza huko ndani kwa ndani kwanza kiroho, akushike kwanza vizuri, maana anajua kwamba roho ndiyo ambayo iko pale, inachukua, inabeba kabisa mtu. Kwa hiyo lazima kwanza aguse kwanza roho, na baada ya kugusa roho yako anakuja sasa kushuka kwenye nafsi na anamalizia na mwili wako. Hicho nacho mnatakiwa kukielewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana lengo la ugonjwa wa kiroho ni kupinga kwanza roho yako na kuishika na kuikamata vizuri, ili kwamba usipate kujilinda kupitia roho yako. Hivi ndivyo nilivyosema, yaani nakamata roho kwanza, ili kwamba roho yako ambayo inaonekana kwamba ina nguvu kidogo isifanye hivyo. Na kuna ugonjwa mwingine ambao hatukutaja, ambao ni ugonjwa wa akili. Huu ugonjwa wa akili unatokana na nini, ndugu zangu? Ugonjwa wa akili ambao wanasema maladie mentale ni ugonjwa ambao unatokana, yani unagusa nafsi yako. Yes. Yani huu ugonjwa unagusa conscience, yani utu wako inagusa sehemu yako ya kufikiria, ugonjwa unagusa. Hii aina mwingine ambayo hiyo aina ya ugonjwa inashika kabisa nafsi yako, na aina hii ya ugonjwa wa kimwili ndio inashika kabisa mwili wako. Hilo linajulikana. Sasa coronavirus ambao wanasema kwamba inatokana na popo, aidha popo si ndege wala si mnyama. Mnatakiwa kuelewa kwanza lengo la wazungu kuunda ugonjwa huu ambao mjue kwamba umeundwa, si ndio? Kuunda ugonjwa huu wa coronavirus na magonjwa mengine yote ambayo mnayojua kwamba yanaundwa na wazungu, jueni kwanza lengo la kila aina ya magonjwa yanayotokea katika ulimwengu huu ambayo tunajua kwamba yanaundwa, lengo ni kwa ajili kwanza ya kumaliza mtu mweusi. Ninapoongea hivi sio ubaguzi, huu ni ukweli ambao halisi upo. Na nitawaambia kwa nini zaidi sana. Kwa sababu jueni kama jinsi tunavyosema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 2, 3, 4 kule unaweza ukashuka. Tulionyesha kwamba ni kipindi ambacho malaika za kishetani walishuka ili kuja kutembea na wanawake weusi wa mrengo wa Kaini, na hapo walizaa nao watoto. Lengo la malaika za shetani kuja kutembea na wanawake ni kwa sababu ya kupenda kuleta kizazi kingine, kuleta wanao, kuleta aina nyingine ya rangi katika lengo kwamba watoto wao wapate kudhibiti, wapate kuwaweka weusi katika utumwa. Hilo ndio lengo. Ikiwa mjui ndugu zangu weusi, kwa nini rangi zingine zimekuja? Lengo ni kwa ajili ya kuchukua urisi wa mtu mweusi, ni kuchukua yale ambayo ni ya kweli wapate kuyabadilisha, na ili wamuweke, wamkanyage mtu mweusi chini asipate kutikisika, yani wamdhibiti kweli kweli. Hilo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo lengo la magonjwa Yote ambayo inaundwa, iwe wapi, imetokea China wapi na wapi, jueni kwanza lengo ni kupenda kumaliza mtu mweusi. Na hichi ndio kitu ambacho walichopenda kukifanya hata kipindi kile cha utumwa. Lengo ilikuwa kwa ajili wamalizi mtu mweusi. Lakini hilo haliwezekani, maana wanajisumbua wenyewe. Kwa sababu ya nini? Ikiwa misimu itakuwepo, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa nyota, hivyo vitu vitakuwepo katika ulimwengu huu, mweusi hawezi hata siku moja kutoweka katika ulimwengu huu. Hilo wanajidanganya, lakini wanafanya hivyo, wanaunda magonjwa ambayo mnajua nyote ndugu zangu, magonjwa ya ajabu, eh? Lakini jueni lengo kwanza ya magonjwa kutengenezwa ni kwa ajili ya wanasema namna gani? Destabilize, aza kumaliza kabisa, kutokomeza, kumutoa kabisa mtu mweusi ili wapate kuchukua nafasi zao, wapate kuchukua nchi zao. Maana unajua kwamba kule kuna mali kweli kweli. Tamaa zao ni kwamba watulete huku huku, tuje huku wa kutosha zaidi sana, ili kwamba wapate kuchukua nafasi zetu. Lakini huu mpango wao wote hauna umuhimu wowote. Hilo ni jambo la kwanza mnatakiwa kulifahamu. Sasa kwa nini haya mambo yalitokea huko China? Kitu cha kwanza ni kwamba walikuwa na lengo ya kuleta ugonjwa wa coronavirus barani Afrika. Hilo tambueni hivyo. Lakini kitu gani ambacho kilitokea? Na hii sio historia yangu, lakini ni mzaliwa wa pili ambaye ni Muledi ndiye anayetuambia kila kitu ambacho kilitokea. Walikuwa katika safari, msafara sasa wa kupenda kuleta ugonjwa barani Afrika. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba, tuseme kwa mfano wako kwenye mahabara. Wakati walipokuwa kwa mfano kwenye mahabara, sasa wanachukua ugonjwa wanauweka kwenye nini? Sijui kama kwenye kopo, aidha kwenye chupa, ili kwamba baadaye wausafirishe ugonjwa. Lakini kwa bahati mbaya kwao na kwa bahati nzuri kwetu sisi, wakati walipokuwa wakipenda kufanya hivyo, yani tuseme ile chupa iliwaanguka. Chupa ikaanguka chini. Ugonjwa, yani ile virus ikajiripua. Sasa wakati ilipojiripua, ndio maana mlisikia kwamba waganga wa kwanza ambao waligundua ugonjwa wao ndio walikuwa wa kwanza kuuliwa, kushikwa na ugonjwa, kwa sababu ulitokea wakati ambapo wote wako pale, na ndio maana ugonjwa huo ulianza sasa kusambaratika. Maana virus ni kutupa tu na inaenza inaenea, ndivyo ilivyo. Na ndio maana China hata wakati huu mnapoangalia hata kwenye mavideo, wana aina nyingine ya, wana mambo ambao wanapulizia hewa, wanapuliza muhewa ili kutoa, wanasema kwamba wanaosha sijui, wanatoa uchafu wa mambo ya nani coronavirus. Kwa sababu ni vitu ambavyo vilienda, yani viliripuka hivyo na vikasambaratika. Kwa sababu Luba hakupenda. Yes, Luba hakupenda. Ndio maana Luba anawapenda ndugu zangu, lakini nyinyi hamjui hicho. Luba hakupenda ugonjwa uende kule. Akasema no, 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 hapana. Hadi wazungu muda huu wanajiuliza ni namna gani haya mambo yalitokea vile. Na ndio maana mnapoangalia hata wakati huu ugonjwa huu hauwashiki watu weusi. Lakini ulikuwa unatengenezwa kwa ajili hizo, lakini nguvu zilitolewa ili zisitusumbue. Hilo ni jambo mnatakiwa kwanza kulielewa. Ingawa kuna baadhi ambao wanasikia kwamba kuna wengine wanasema huyu ameshikwa na Ebola, ameshikwa na coronavirus na vingine, lakini unapoangalia kwa ujumla kabisa weusi wengi hawana matatizo na hiyo coronavirus. Kwa hiyo tayari mmejua lengo ilikuwa nini zaidi sana na ni nini kilichotokea. Hicho mjue, huo ndio ukweli ambao upo, ambao hawawezi wakawaambia, lakini tunaujua kupitia mzaliwa wa pili, maana anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Hicho ndio kitu cha kwanza. Sasa hawa watu wanapata kuambukiza watu namna gani? Wanaambukiza watu namna gani? Wanafanya namna gani ili watu wapate kuambukizwa magonjwa hayo ambayo ni ya virusi ambavyo wanaunda wenyewe?
Kitu cha kwanza wanaanza kwanza kuambukiza. Huu ugonjwa wanaupata namna gani? Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukielewa. Ugonjwa huu kwanza wanaupata, tunachukua wale waganga. Naposema waganga sio wote, lakini wale waganga ambao wanajulikana na wale ambao wanatumika katika mahabara, tuseme mna laboratoire, hasa wale wa scientific, yani ni pepo, yani mademon, aza mademon ambazo zinakuja zinawaingia. Halafu sasa zinaanza kuonyesha maformula, zinaanza kuonyesha kwanza maequation, combien des inconnus, équation à deux à trois inconnus, maequation, sijui mkiswahili wanasema namna gani. Tuko kwenye mambo ya kisabati na mambo ya kemia, aza shimi, mambo ya nani. Hizo demon ziko na capacity, zinajua, zinawapatia maformula kuchanga hiki, mchange hii, mchange hii, mchange hii, virus inakuja. Halafu pia inawambia na antivirus. Sasa mkichukua hii formula hii na hii na hii mnachanga hivi, ni antivirus ya hili jambo ambalo mnaweza mkalitengeneza. Sasa hiyo antivirus kwa nini wanapewa? Hiyo antivirus wanapewa sio kwa ajili ya kuwapatia weusi, kwa sababu lengo la huu ugonjwa kutengenezwa ni kwa ajili ya watu weusi wafariki, watoke kabisa, watoweke kabisa. Lakini sasa wanapofika huko, tuseme mfano wakati walipoleta Ebola barani Afrika, weusi walikufa wa kutosha. Na wakati walipokufa wa kutosha, kuna baadhi yao ambao pia ya wazungu walishikwa shikwa na Ebola, lakini walikuwa wanafanya nini? Wakishikwa na Ebola huko, wanakuja haraka huku, wanapigwa ile anti zao ambao wako nazo, alafu tena wanarudi, kwa sababu wao wanazo kwa ajili yao. Lakini mweusi anapoumwa na wengine hawezi akapewa hiyo antivirus. Hiyo utoweni katika akili zenu, toweni. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotokea. Sasa hizo demon zinawapatia hizo aina, zinawaonyesha namna gani formula ya kutengeneza huo ugonjwa. Na wanapomaliza kutengeneza huo ugonjwa, ndugu zangu, kitu cha kwanza ambacho wanakifanya, wanaanza sasa kuupima kwanza ugonjwa. Wanaenda kwanza kwenye wanyama, wanadunga wanyama, alafu wanaangalia namna gani watareact. Yaani watakuwa wataangalia kwanza, waangalie ni kitu gani, wanakufa haraka, wanakonda, wana nini, wanaleta hali gani. Baada ya kumaliza hivyo, ndio wanaoleta sasa ugonjwa, wanaanza sasa kupiga kwanza kwa watoto wadogo weusi na wazee. Muelewe vizuri, haya ndio mambo yanatokea, watoto na wazee. Na baada ya kuona kwamba hawa mambo yanaenda vizuri, yanatembea vizuri, ndio wanaanza sasa wanaweza wakachagua sehemu fulani, aidha nchi fulani, sehemu fulani ambapo wana target, wanatupia humo, alafu watu wanavamiwa, watu wanaanza kufa, watu wanaanza alafu sasa wao wanaleta sasa, ndio wanakuja wanasema kwamba sisi tutawatibu, sisi tutafanya hivi, wataleta sijui ma antivirus hizo na vingine. Huo wote ni uongo mtupu. Wako pale kwa ajili sasa wachukue pesa za serikali za nchi hiyo. Yaani ni mzaha tu ambao wanafanya kwenye miili ya watu weusi. Ndugu zangu weusi, mnatakiwa muamke na mjue hili tunaloliongea. Sasa kwa hiyo lazima mjue na mmeshatambua kwamba mtu wa kwanza target kwanza ni mtu mweusi, ndio target ya kwanza. Na corona virusi kama jinsi nilivyokuambia, lengo lilikuwa kwa ajili ya kupelekwa barani Afrika, lakini chupa ambao walikuwa wanapenda ilipasukia humo humo China, kwa sababu ilitengenezwa humo humo, sasa ikapasukia humo humo. Ya, ndio maana ilianza kuwakamata wenyewe. Hicho mnatakiwa kukijua. Luba hakupenda. Sasa kwa nini wanapenda kumaliza mtu mweusi? Jibu ni simple, ni rahisi zaidi sana. Wanapenda kumaliza mtu mweusi maana mweusi anamsumbua mtu mweupe. Kwa nini anamsumbua? Kwa sababu wanajua kwamba mweusi ndiye mrisi wa dunia hii. Wanajua mtu mweusi ndiye mrisi wa ulimwengu huu. Na ndio maana wanaogopa. Wanaogopa kwamba wakiwa wengi hii dunia tena wataichukua, kwa sababu ilikuwa ya kwao tangu awali. Na wanajua kwamba hata manabii, aidha unabii unasema, wanajua kwamba ipo siku mweusi tena atachukua nafasi yake na atachukua dunia ni ya kwake. Na ndio maana popote pale mweusi anapokaa ni kwake. Uwe Ulaya, uwe Marekani, uwe Asia, uwe Afrika, upo kwako.
Maana wakati mtu alipopewa dunia hii, rangi zingine hazikukuwepo. Na mtu alikuwa mweusi, na mtu pia alikuwa mweusi. Na akapewa dunia hii ailinde ni ya kwake ambayo Luba alimpatia. Sasa na sisi ndio uzao wa mtu wa mwanamke. Sasa uzao wa nyoka ulikuja, na huu uzao mliuona jinsi ulivyokuja. Sasa nao pia unapenda kudhibiti. Na ndio maana mtakuja kuona kwamba uzao hautulii. Huu uzao wao wanaendelea kuchunguza sehemu gani ambapo wanaweza kupanda sayari nyingine ambayo wanaweza wakaishi. Maana utasikia wao ndio wanaofanya zaidi sana uchunguzi na kusema kwamba oh, tumeona sayari nyingine ambapo kuna watu ambao wanaweza wakaishi. Nendeni, hakuna shida. Maana wanajua kwamba hii sio sayari yao, hii sio ya kwao, yani ni wageni. Ndio maana wewe unafikiri mtu mweusi anaweza akajisumbua kutafuta sehemu nyingine ya kuishi kwenye sayari nyingine? Wenyewe ndio wanakuja na hizo historia zao za kusema kwamba sayari. Wao waendelee kutafuta, maana sisi hii ni dunia, ni yetu. Na ndio maana unaposikia vizuri hata watu wanaojiita kwamba wana milioni mapesa na vingine, wakina Bill Gates na wengine, wanasema kwamba haiwezekani baada ya 2050 kule huu weusi watakuwa zaidi hata ya miliati kama 4 kama ngapi huko, yani wanaogopa zaidi. Maana uwingi, ndugu zangu, uwingi ni yani sijui, wanaogopa. Na ndio maana hawapendi weusi waendelee kuwa wengi. Wanajitahidi kwa njia zote zile kuleta hizo chanjo, kupiga watoto wetu aina zote za chanjo, ili kwamba watoto wetu wazidi kufa, wengine wazaliwe wako walemavu. Wanapatia wanawake wetu kwamba mfanye uzazi wa mpango, kwa hiyo wanapatia masindano ambazo ni za kuwaweka wawe matasa wasizae. Lakini Loba anapenda, ingawa wanafanya hivyo wanaendelea kuzaa tu, maana ni amri ambayo ilitolewa kwamba mwanaume na mwanamke nendeni mkaijaze dunia. Kwa hiyo wanajitahidi kufanya hivyo, lakini havifaulu. Sasa kitu gani ambacho wanafanya zaidi sana ili kummaliza mtu mweusi? Ili kummaliza mtu mweusi, kwanza wanaleta dini. Sikilizeni vizuri ndugu zangu. Wanaleta kwanza dini zote, kila dini za kila aina ambazo mnazijua zilizo barani Afrika zote, kuanzia A to Z, wanaleta hizo aina za dini. Wanapoleta hizo aina za dini, dini zinakuja, wanakuja wanawafundisha. Wanapowafundisha, wanawafundisha uongo. Wakati unapofundishwa uongo, wanakamata moja kwa moja roho yako, wanaikamata, unafinywa, ulisha kuwa mtumwa wa uongo. Sijui kama inaeleweka. Hapo tayari hivyo, tayari akili yani umefungwa. Sasa baada ya kukufunga na kuleta hizo uongo ambao uko nao, wewe unafikiri kwamba ni ukweli. Mafundisho yote ambayo unayoyapata kwa hawa wanaojiita maprofete walimu wachungaji, n'importe quoi. Il n'y a aucun prophète. Hakuna hata nabii mmoja katika ulimwengu huu. Hakuna hata mchungaji hata mmoja, wote ni wa uongo, maana hata roho wa Bwana ambaye ni Luba hawana. Ukweli hawajui. Tayari akili wanawakamata. Wanaleta hizo dini, akili wanawakamata. Amfikirie tena. Unaona mtu ambaye ni wa dini, vitu vingine mnapoangalia utaona labda hana hata akili. Hasa labda hatufiki. Hata mimi wakati ninapojiangalia nyuma gizi hivi kwa nasema no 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 no. Hata kama hapana, sio hivi. Sasa wanakamata akili. Na baada ya kukamata akili sasa ndio wanaleta hizo chanjo. Wanawapiga hizo chanjo ili mupate kufa katika dhambi. Sijui kama mnaelewa hilo. Kwanza cha kwanza wanawaleta, wanafunga kwanza roho, maana wanajua kwamba bila hiyo roho hamuwezi, yani roho itawafanyia kila kiwezekanacho, mutapona, mutapita. Lazima kwanza wakamate kwanza kiroho papu, kiakili wawakamate papu, halafu sasa walete sasa hiyo chanjo, muende kule nyote kule, watoto wetu. Ndio maana serikali zetu wanalazimishwa watoto lazima muende kupeleka chanjo. Sasa jiulize, hao watoto wetu wanapigwa chanjo ya nini? Sijasema kwamba chanjo zote ni mbaya za nyingine, lakini kwa nini watoto wetu wanapigwa hizo chanjo? Lengo ni nini? Oh, tunapenda kuzuia. Alaaniwe yeyote yule anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Sasa wanadamu wengine ndio wanakuja. Je, huku watoto wao hawagonjwi? Sasa kwa nini wanaenda kwa watoto wetu ambao ni weusi ndio wanapigwa pigwa hizi chanjo ambazo zinakuja kuwaua kila wakati? Amkeni ndugu zangu, toweni kwanza blanketi ambazo ziko kwenye macho. Fikirieni vizuri.
Msiwe hapo kinywa kila wakati kutusiana. Sisemi nyinyi ndugu zangu ambao mnaelewa hili neno, nasema kwa wale wengine ambao wako pale tu kwa ajili ya kusema kwamba hii imani nenda huko. Yani na Uff. Ya. Kwa hiyo hilo ni lengo ambalo wanalifanya. Kwa hiyo wanawakamata na dini na wafundishi mafundisho ya ajabu ajabu, alafu baadaye wanakuja kuwapiga hizo shindano ili mpate kufariki kabisa katika hiyo dhambi bila hata kufafanua jambo. Yaani mnakufa kweli kweli vizuri. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hivyo nilivyosema, demon zinawapatia formula, zinawaonyesha hiki na hiki. Sasa ni kwa nini tujiulize sasa, kwa nini wanakuja kusema kwamba huu ugonjwa unatokana kwenye popo, kama popo hizo chauve-souris? Kwa nini? Mjiulize kwa nini? Kwa sababu sio popo tu ndio aina ambayo ni ya wanyama, sasa si ndege ambayo iko katika ulimwengu huu. Ni kuna aina za kutosha. Sasa kwa nini walienda moja kwa moja kugundua kwamba ni popo? Walifanya uchunguzi wa miaka mingapi? No. Ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wanapoleta kwamba ugonjwa sijui unatokana na makako na mabonomo na machimpanze kwa mfano, sasa wanasema ni popo kama jinsi wanavyosema ni popo, jueni kwamba nyuma ya hiyo popo kuna demon ambayo ni hybrid. Hybrid ni mseto ambayo ni demon aina ya popo ndiyo iliyokuja kuwapatia hizo formula wale waganga, wale watu ambao wanatumika katika mahabara ili wapate kuunda hiyo virus. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana wanakuja kusema kwamba inatoka kwenye popo na vingine. Ni demon ambayo ni aina ya popo ndiyo iliyokuja kuwapatia hao wanaojiita waganga, hao waliokuwa katika mahabara. Lakini hiyo demon hawaioni, lakini inawaingia, wanajua, lakini hawawezi wakaiona. Alafu inawaambia. Na ndio maana baada tu wakiona kwamba yanaanza kuvamia watu wanaleta, hey, tumeigundua kwenye popo. Mlichukua muda gani ili kuigundua kwamba ilikuwa kwenye popo? Hizo ndio system ambazo wanafanya. Kwa hiyo mnaposikia wazungu wanaposema kwamba sijui kuna ugonjwa fulani umetokana kwenye makako, jueni kwamba kuna aina ya demon ambayo ni mfano, yani ni aina ya nani ya demon iliyo, yani ni hybrid, yani ambayo ni mseto aina ya nani ya makako ndio ambayo imekuja kuambia hizo formula ili wafanye hizo dawa, aidha ili wafanye hiyo virus ambayo itaenda kuangamiza watu. Hilo mjue hilo ndugu zangu, jueni hivyo. Hiyo ndio siri ya mambo yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu kuhusiana na mambo ya virus. Na hayo yote na lengo zaidi sana kama jinsi nilivyosema ni kwa ajili ya kupenda kumwangamiza mtu mweusi. Hakuna lengo lingine. Unaona? Chanjo wanazileta kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, wanaleta hizo nani zao ambao wanasema kwamba organization, wanaleta hizo shirika zao, wanasema kwamba oh, sisi ndio shirika linakuja kusaidia watoto. No, sio kusaidia watoto. Juu iweni mfanyeni angalisho. Barani Afrika tu sio watoto ambao, hata Asia kuna watoto ambao wanateseka. Hata huku kwao Ulaya, Marekani kuko watoto ambao wanateseka. Wana magonjwa kama ya kwetu na mengine ambayo yako zaidi ya hayo. Kwa nini wasaidie watoto wao? Wanasema mkifaransa, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Lazima kwanza uanze kwanza sehemu yako, alafu unaenda kusaidia watu wengine. Sasa upendo gani ambao wako nao kwetu sisi, waende kutusaidia watoto wetu kule na wao huku nao pia wana ugonjwa. Haifanyi kitu kabisa katika akili zetu ndugu zangu. Je, mzungu ana upendo gani na mtu mweusi? Huo hauwezi ukawezekana. Ninaposema hivi imani, nasema imani wewe uko mbaguzi. No, hamunielewi tu. Lakini kuna baadhi ambao wanaelewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa. Kwa hiyo hizi organization zote ambazo zinatokea, kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa kwamba hazina lengo nzuri zaidi sana ni kupenda kuharibu na kuharibu mweusi. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kupenda kuonyesha kwamba coronavirus lengo ilikuwa kwa ajili ya kwenda barani Afrika, lakini Loba hakupenda iwe hivyo, na ndio maana ikaribika. Kwa hiyo Loba awasaidie na awabariki zaidi sana.